Ya, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi wanangu sana wa pande zote wa mkoa wa Morogoro na sehemu ambazo zimetuzunguka katika nchi yetu ya Tanzania. Ama kwa jina naitwa Producer Mofenga kutoka pande za Msowero, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, au sio? Ya, kuna baadhi ya watu waliniulizia project ya bwana Jay Master na Manny K. Mixing yake ilikuwaje kuwaje, mbona ni mixing fulani hivi, beat miondoko kama ya maproducer wakubwa, unasikia kina Aba, nasikia mikono ya Aba humo ndani kama imehusika hivi, alafu msanii kapita kama Omari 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 Omari, anamaanisha Mario, au sio? Wamepita fulani madogo fulani kutoka Kimamba, ni Jay Master na Manny K, ndio nina project yao hii hapa. Nataka nikuoneshe before ilikuwaje na ilivyoikiwa plug ikawa katika mfumo gani. Tuisikilize kwanza.
Ona, oh, aje sana oh, penzi letu lisonge mbali mbali, ajapokuwa sina kitu, lakini unanivumiliaga.
Yeah. Hivyo ndivyo ambavyo inavyosikika hiyo vocal hapo, haina compressor wala haina reverb wala haina autotune. Hii hapa.
Penzi letu lisonge mbali mbali, ajapokuwa sina kitu, lakini unanivumiliaga.
Sasa kuna mwingine anapenda vocal lake liingie kubwa. Vocal tu nikwambie producer, vocal ikiingia kubwa inaenda kubaruza katika speaker zako. Hata kama utaenda kuweka compressor au kufanya kuifanyia EQ, tayari itaenda kufanya uleta kubaruza, ndio utaanza kutumia madiisa mengi kushusha nini zile frequency. Umeona? Lakini vocal ikisikika kama hivi,
Penzi letu lisonge baby,
hata ukifanya compression ina maana vocal yako inakuwa katika usikivu mzuri. Okay, sawa, twende chap chapu tukimbizane na muda. Yeah. Cha kwanza kuweka kabisa nilipenda kuweka autotune. Hii hapa, niliseti hapa. Kaimba meja F. Yeah.
penzi letu lisonge baby, ajapokuwa sina kitu, lakini unanivumiliaga.
Yeah. Baada ya kuweka hiyo nikaja nikaweka reverb katika vocal yangu. Nikaweka reverb ambayo ni hii hapa, vocal ikasikika.
Ajapokuwa sina kitu, lakini unanivumiliaga.
Nikiwasha na biti.
Ajapokuwa sina kitu, lakini unanivumiliaga.
Yeah. Baada ya hapo ndo nikaja sasa nikaweka hizo plug zangu ambazo huwa napendaga sana kuweka. Hapa kwanza katika equalizer nikaja nikakata low frequency na high frequency nikainua. Huwa napenda sana kuweka hii EQ hii. Naipenda sana kama unavyoona nikaiseti hivyo. Hiyo ndo plug ya kwanza ambayo niliweka. Plug ya pili nikaweka R compressor hii hapa, kama unavyoona matumizi yake nilivyoyatumia katika threshold nimeweka tu 7.1, ratio nimeweka 2.40, ataki 5 ya 0.2. Katika release yangu hapa nimeweka 50.2. Kwenye gain hapa sijagusa kokote. Nikaja nikaweka RVox. Kwa nini nimeweka compressor 2 hadi 3? Humu nimeweka compressor karibia 3. Hii sasa RVox ndio nikaja sasa nikafanya compression sasa nika compress mpaka 5. Vocal yangu ikawa inasikikaje?
Ajapokuwa sina kitu, lakini unanivumiliaga. Penzi letu lisonge baby,
Ya, baada ya kuweka hicho nikaja nikaweka reverb sasa. Sasa utaanza kujiuliza jamaa kwenye vocal kule kwenye kaeka reverb alafu huku tena kaeka reverb. Hii vocal ina reverb 3. Tena sio 3, ina reverb 4 kabisa naweza nikasema. Ili kuifanya tu vocal yangu ijae, ilete ulaza fulani hivi ambayo tamtamu. Ikasikikaje?
baby, mbali mbali, aja lakini unanivumiliaga. Penzi letu lisonge
Hata nikija kwa Manny K hapa pia itakuwa hivyo hivyo.
Aga baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzio.
Umeona? Kwa hiyo ina maana baada ya kuweka hiyo nikaja nikaweka tena plug nyingine. Nikaja nikaweka RDS sasa ambayo kaja kukata zile baby yo sin s, kama unavyoelewaga tena kwenye wasanii zetu.
Baby oh, baby oh, Usiniumizege mwenzio, penzi ni mdudu wa sikio, mikwako nishaku.
Sikia
Baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzi.
hapo. Baada ya kuweka hii
Baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzio, penzi ni
ikawa imekata. Baada ya hapo nikaja nikaweka NS1 kwa ajili ya kupunguza kelele kidogo, kwa sababu chumba changu hakiko very very nice sana. Nikaja nikaweka tena compressor ya Cubase. Kwa nini nimeweka hii compressor? Nimetaka hii compressor vocal yangu iwezekane kutoka mbele ya speaker. Yaani itoke mbele ya beat, isikae nyuma ya beat. Nazima, sikiliza.
baby oh, baby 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 oh, baby oh, baby oh, baby oh, usiniumize.
Nawasha hapa. Kusikiliza kwa umakini sana. Sikiliza kwa umakini sana. Producer atajua wewe makini. Yaani umakini ndio unafanya upate vocal nzuri. Sikiliza kwa umakini. Nawasha hii compressor.
Baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzio.
Nazima hii compressor.
Baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzio.
Hakikisha kile unachokiweka katika channel yako ya kumixia kiwe kinaleta mabadiliko katika vocal yako. Sio tu unaweka plug kwa sababu unaona fulani kaeka plug. Acha. Koma. Koma kabisa. Acha kabisa kufanya mambo hayo. Weka kitu ambacho unaona kabisa kwamba kitakuletea majibu. Sasa mimi ilikuwaje mpaka ikawa hivyo? Baada ya kuweka hii compressor Cubase, majibu ambayo yalikuja sasa, ina maana hii active side chain ikawa imezimwa. Kwa hiyo mimi nimeiwasha na ratio yangu hapo nikaweka 4.11, attack 40, release 800 kwa fikra zangu. Lakini wewe naye kama una fikra zako za kuseti hivyo vitu seti, ila mimi nakuelekeza hivyo ndivyo nilivyoweza kufanya.
Baby oh, baby oh,
Plug hiyo ni compressor. Baada ya hapo nikaja nikaweka S1 shift hiyo, umeona hii imenifanya kufanya vocal yangu kuitanua, yani iwe na upana. Nadhani mnaelewa, sikuitanua sana, nimeweka tu kidogo tu 1.0. Nikaja nikakata FX. FX yangu napenda sana kukata hii reverb. Mimi reverb kiukweli naipenda. Reverb ya Cubase kiukweli naipenda. Yaani kiufupi tu mara nyingi katika mixing zangu vitu vya Cubase lazima viwepo. Sana sana GQ, reverb, compressor. Hivyo vitu lazima viwepo. Sana sana na ile pig delay napenda sana kuvitumia hivyo vitu. Napenda sana kuvitumia. Yeah. Nilikuwa nafanya koo kidogo likae sawa na kunywa kitu cha Azam Cola. Umeona bwana? Kwa hiyo baada ya kuweka FX yangu muziki ukasikikaje?
baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzio.
Woo! Nikaja nikaweka tena FX tena, hii ina reverb tena. CRA Stereo ina reverb tena. Chombo ikaendaje?
Baby oh, baby oh, usiniumizege mwenzio.
Sasa hii ina delay ndani yake. Hii CRA ina delay ndani yake kama unavyoona hapa, reverb delay. Kwa hiyo nivitumia vitu hivyo kwa ajili ya kufanya vocal yangu iweze kuwa na upana na yenye ujazo zaidi. Yeah.
Baby oh, baby oh,
Na hata kwenye chorus plug ambazo nimetumia kule ndo zile zile, ila cha kufanya tu hapa reverb ndio niliweka kubwa kwenye chorus. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyo mix nyimbo ya Jay Master na Bwana Manikay. Kwa hiyo tuende tukasikilize full nyimbo, inaitwa full nyimbo. Chorus inasemaje?
Kuwa ukinifuria roho zinawaumaga,
forever, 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 mimi nawe. Forever, forever,
Yeah, hivyo ndivyo nilichokifanya katika nyimbo ya Bwana Jay Master na Manikay, watoto wa Kimamba. Respect sana kwenu wanangu, mnafanya vizuri kuimba, mnajua, mnajitahidi sana. Ongeleni sana. Kwenye upande wa mastering sitaongelea sana kwa sababu nishafundisha hilo somo katika topic ambazo zimepita, ziko chini, tafuta video utaona mastering ambayo nimefanya ndio hiyo ambayo nakuonesha. Ama kwa jina naitwa Mofenga kutoka pande za Msowero, producer fulani ambaye sijidai sana ila ni mtu ambaye napenda sana kufanya vitu na wenzangu. Niite Mofenga mtu mbadi.
kuwa ukinifuria roho zinawaumaga.
forever,